رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى amejalia siku ya Arafa kuwa ina fadhila nyingi, na katika fadhila ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia katika siku kama hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake katika siku ya Arafa na kutimiza neema zake juu yetu na pia kuridhia dini ya Uislamu juu yetu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم جمعة، رواه البخاري ومسلم. Allah subhanahu wa ta'ala sema: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikaridhia kuwa Uislamu ndio dini yenu. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu asema: nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hii aya ilimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa qa'imun bi'Arafa, hali ya kuwa amesimama katika uwanja wa Arafa, yauma jum'atin, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo katika fadhila za siku za Arafa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini kama hii na kutimiza neema zake juu yetu na kuturidhia dini ya Uislamu katika siku ya Arafa. Pia vile vile katika fadhila za siku kama hiyo ni kwa mwenye kufunga siku ya Arafa huwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi yake ya mwaka uliotangulia na mwaka ujao. فعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده، رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, inni ahtasibu ala Allah, mimi natarajia mbele Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablah, iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia, wasanata allati ba'da, na sababu ya mja kusamehewa madhambi yake ya mwaka unaokuja, ay min as-saghair, katika madhambi madogo, kwa sababu madhambi makubwa yahitaji Muislamu atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufunga siku ya Arafa hii ni kwa watu ambao kwamba hawako haji, ama walioko haji haifai kwa wao kufunga siku ya Arafa, kwa sababu Idi ya Waislamu ni kuanzia yaumu Arafa na yaumu Nahar na ayamu Tashriq. فعن عقبة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب، رواه الترمذي وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu Nahar, na siku ya kuchinja, Wa ayamu tashriq, na siku tatu na baada ya siku ya kuchinja. Iduna ahlul islam, ni idi yetu sisi Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, na ni siku ambayo kwamba sisi tunafaa kukithirisha kula na kunywa, ni siku ya kula na kunywa. Ibadallah, siku ya Eid haifai kwa Muislamu kufunga kwa siku kama hizo. Ibadallah, katika masiku kama haya yapendekezwa kwetu sisi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha takbira kwa wingi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku ya kuhesabika. Mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia siku ya kwanza katika masiku kama haya, masiku 10 matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hasa kuanzia yaumu Arafa mpaka kumalizika kwa ayamu tashriq. Na miongoni mwa dhikri ambazo kwamba zapendekezwa katika misikiti na masokoni na mabarabarani ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tukithirisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na aliyenuia kuchinja katika siku ya Eid, basi yatakana kwake yeye achinje kichinjo chake baada ya salatul Eid al-Adha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man dhabaha qabla salati al-Eid fa innama dhabaha li nafsihi, wa man dhabaha ba'da salati al-Eid faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnata al-muslimin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas bin Malik radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man dhabaha qabla salati al-Eid, atakayechinja kabla ya swala ya Eid, fa innama dhabaha li nafsihi, huyo amechinja kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhabaha ba'da salati al-Eid, na atakayechinja baada ya swala ya Eid, faqad tamma nusukuhu, imetimia kichinjo chake. Wa asaba sunnata almuslimin, na amepata sunna ya Waislamu. Kwa hiyo mwenye kunuia kuchinja yatakikana achinje baada ya swala ya Eid. Pia vile vile yatakikana kwa yule ambaye kwamba anayehudhuria swala ya Eid au siku ya Eid al-Adha, yapendekeza kwake yeye asile chochote kabla ya swala ya Eid, na anapoelekea kwenye musalla wa Eid aelekee mashian, hali ya kuwa ya kutembea. Kisha anaporudi nyumbani arudi akibadilisha njia ile, asitumie ile njia ambayo kwamba amekwenda nayo katika musalla. Na pia apendekezwa kwa mwenye kwenda kuhudhuria swala ya Eid avae nguo mzuri, nguo ambayo kwamba ni mzuri, pia ajipake manukato. Hizi ni baadhi ambazo kwamba apatikana Muislamu ajipambe nazo katika siku ya Eid. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.